Kupitia simu janja yako unachokitazama sasa hivi ni lile chama la wana GOSSIP, yani Gossip Unlocked. Sehemu yote ambapo unatokea, make sure pia unawaambia majirani zako tuko hewani. Moja kati ya kitu ambacho amekifanya mjomba wa taifa, yani Uncle Shamte, babu yetu pia kwa wale wadogo wadogo, lakini pia ni shemeji yetu kwa wale ambao lika fulani limeenda. Unajua zile baada ya Platnumz kuwa mtoto wa taifa, basi Uncle Shamte ndo mjomba ambaye ni only one uncle ambaye anapatikana town mpaka sasa hivi. Kuna maneno yake mazito kidogo ameyadropisha hapa down na mimi napita nayo kama ifuatavyo, lakini make sure pia unanidropishia hapo down comment yako na unaniandikia chochote ambacho unacho kutokea kichwani kwako, wali una feel sasa hivi baada ya Uncle Shamte kuandika ya kwake hapa kupitia Gossip Unlocked. Nikupromise pia kwamba nitaendelea kufanya hivyo kupita na shout out zenu mara kadhaa time ambavyo itakuwa inaniruhusu. So nitaendelea kufanya hivyo pia kumention mmoja mmoja, kwa sababu nao wanangu kibao ambao mnaifuatilia Gossip Unlocked mpaka mimi na feel happy na enjoy, na nyinyi ndio mmekuwa sababu ya Gossip Unlocked kusogeza michongo mingi sehemu yote ambapo nyinyi mpo mpaka sasa hivi. Unajua Uncle Shamte baada ya kuwa na mahusiano na mama yake Diamond Platnumz kwa muda mrefu kidogo ambao umepita mpaka sasa hivi, kidogo raia tumeanza kuamini hivi kwamba mzee baba maybe hakufuata mpunga, kwa sababu ukifuatilia vizuri utakutana na dauti za watu wengi walikuwa wanaamini kwamba mzee baba yuko pale ili kupiga viasi fulani tu halafu atembee aendelee na maisha yake, na wapo watu wengi walimzushia sana mjomba wetu, unajua zile kwamba mjomba bwana so kweli hamuelewi bi mkubwa, halafu mjomba kama mpigaji hivi na atapiga tu halafu atatembea, lakini imekuwa vice versa kama ambavyo tumekuwa tukiambiwa mara kadhaa Skonga ama shuleni kitambo tunasoma kwamba vice versa is true. Sasa kumekuwa na hii kitu kwa sababu mjomba bado yupo na bi mkubwa na maisha yamekuwa yanaendelea, na amekuwa anafanya baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa ni positive, vina positive effect sana kwa upande wa mwanae Diamond Platnumz ambaye mpaka sasa hivi tunafahamu Uncle Shamte ndo babake mlezi wa sasa hivi. Na ufahamu tu pia mpaka sasa hivi ni kwamba mama yake na Diamond Platnumz ni mjamzito au vipi bwana? So Platnumz bwana anasubiri kupata mdogo wake kabisa wa hiari, yani mdogo wake ambaye atakuwa mama mmoja baba tofauti, lakini huyu ndo atakuwa mdogo wake nafikiri aliyomfuata, kwa sababu kwao wako yuko yeye tu peke yake kwa mama yake, na atakuwa na huyu ndo atakuwa mdogo wake. Kina Esma kina nani hawa ni ndugu zake tu wa karibu, lakini yeye mwenyewe yuko peke yake kwa mama yake na Diamond Platnumz. Mjomba wetu kaandika hivi, na huu muda ndo muda ule ambao Platnumz yuko Marekani kwa ajili ya albamu yake na vitu vingine kibao, na tumeona yuko na wasanii wakubwa wengi ambao anashirikiana nao kwenye huu mchongo wa albamu yake, na imeonekana ni worldwide album ambayo inakuja kufanya vizuri sana. So tunaisubiri pia kuona hayo magoma atakuwaje humo ndani. Maneno yanasomeka kama ifuatavyo wanangu, na ni ujumbe pia kwa kina Furani, baadaye nitakuelezea ni ujumbe kwa kina nani. Usipojituma utatumwa, utatumiwa, utatumika, utatumikishwa. Sijui tunaelewana vizuri hapo wanangu. Make sure pia unaiweka kwenye akili yako. Usipojituma utatumwa, utatumiwa, utatumika, utatumikishwa. Tunaelewana vizuri hapa, mimi naamini. So kwa nini kaandika hivi? Kwa sababu Uswahili pia siku hizi umekuwa mwingi sana. Kuna watu hawaamini katika kujituma. Maybe siku moja wakikaa kizembe wakatumwa wao wataamini. Ni kwa sababu pia Platnumz toka yuko Marekani kumekuwa na maneno mengi sana kwamba mshikaji anajikuta ndo nambari moja, sijui mara karibu mziki sijui nini. So maneno yamekuwa mengi sana, lakini amezungumza pia Uncle Shamte. Kama unaamini, in short ni kwamba nikueleweshe tu kwamba maana yake ni kwamba kama unaamini katika kujituma, basi amini kwamba utawin kwenye maisha. Lakini kama unaamini katika maneno, basi amini utatumwa, utatumikishwa na utatumiwa milele popote ambapo upo. Sijui tutakuwa tunaelewana. So Uncle wa Taifa ametoa la kwake kama ujumbe pia kwa wajukuu zake na majomba zake, au vipi? So ukiulizwa nani kazungumza, sema mjomba wa taifa ametoa ya kwake. Unachokitazama ni chama la wana GOSSIP Tell Friends, si tuko hewani.
See you tomorrow now.
Ayaya ushewize sio shavuka huko. Ai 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 ai. Ai ai ai. Shavuka huko. Sio shida zetu. Mama Dangote birthday party.